Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Timu Zari na DIAMOND Platnumz, Tanasha Donna, mama yake na DIAMOND Platnumz na Uncle Shamte. Moja ya picha ambayo wameiposti kupitia ukurasa wao huu wa Instagram ni picha hiyo ya pamoja, ikiwa ni picha ya DIAMOND Platnumz akiwa na Tanasha Donna, Mama Dangote akiwa na Uncle Shamte. Picha hii bana, baada ya kupostiwa maoni yamekuwa ni mengi sana. Wadau wakisema kwamba maisha yanaenda kasi sana. Hamna mtu ambaye yupo na mpenzi wake kwenye moja ya picha hiyo. Ukiangalia Tanasha Donna na DIAMOND Platnumz washaachana, lakini Uncle Shamte na Mama Dangote vinavyosemekana sasa za ndani kabisa hizi, wawili hao wameshabwagana kitambo tu. Ndio maana huoni hata Uncle Shamte akimposti mke wake au Mama Dangote kumposti Uncle Shamte au kuwaona wakiwa pamoja. Ni siku nyingi sana zimepita. Sasa baada ya kupostiwa picha hii, maoni yamekuwa ni mengi sana. Kila mmoja amekuja akaendelea kuizungumzia moja ya picha hii, kila mmoja akizungumzia kwa namna yeye anavyo itafasiri picha hii. Lakini Timu Zari wao waliposti picha hii wakaweka tu emoji za kucheka nyingi sana. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hii maisha inaenda kwa kasi sana, maisha haya yanaenda kwa kasi sana. Lakini huyu akasema kwamba umeona, nilijua ni mimi tu ndo ninaona maisha yanaenda kwa kasi. Ukiangalia kwenye picha hapo hakuna mtu ambaye wapo pamoja. Lakini huyu hapa akasema kwamba kabisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba walijiita paka mke, walijiita wife material. Tukajua watadumu na kuishi kwa pamoja, lakini wapi? Akaweka emoji za kucheka. Alijiita wife material. Hiki ni kijembe kwenda kwa Tanasha Donna sasa hiki. Lakini huyu hapa akasema kwamba na anko naye kapigwa chini jamani, dunia hii haina huruma. Na anko naye kapigwa chini jamani, unaambiwa dunia haina huruma. Dunia haina huruma kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka tu akasema kwamba isitoshe wangefurahi sana, wangetusema sana Timu Zari, kwa kuwa sisi tunaonekana ni wachokozi. Lakini huyu hapa akasema kwamba yote heri, yote haya yatapita tu kama wimbo wake. Lakini huyu akasema kwamba ila huyu baba ana dhambi sana, familia hii ina laana. Unaambiwa familia ya DIAMOND Platnumz ni familia yenye laana. Familia ambayo imejaa laana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mambo kama haya inapaswa wanawake tujifunze, hususan Zuhura, hususan Zuchu kipenzi cha DIAMOND Platnumz. Unaambiwa inapaswa ujifunze kwa mambo ambayo yamewahi kutokea siku za nyuma, kwa mambo ambayo yalishawahi kuwatokea wenzako. Unatakiwa uchukue somo hapo, uende ukaishi nalo, ujue mwanaume ambaye upo naye ni mwanaume wa aina gani na mwanaume huyu ana staili gani. Kwa hiyo Diamond mwenyewe ashasema akikuchoka tu anakupiga matukio, anakupiga matukio, mwisho wa siku anakupiga chini kabisa. Yaani unapigwa matukio, yani wewe ni mwendo wa matukio tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba mwacheni tu ajifarague, ila mwisho wa siku atakuja gundue tu nini tulikuwa tunamwambia. Tutakuwa pale tumekaa yeye akilia. Unaambiwa mwacheni tu ajifarague. Mwisho wa siku tutakuwa tumekaa pale yeye akiendelea kulia. Lakini huyu akaja akasema kwamba ina maana hajapata somo kwa wenzake. Labi, hii ni panya. Hii ni panya inakuuma huku inakupuliza. Labi, unaambiwa hii ni lati, hii ni panya. Panya anakuuma huku anakupuliza ili usisikie. Utakuja usikie maumivu baadaye, yeye ameshasepa zake.
Unaambiwa Diamond Platnumz anakuuma huku anakupuliza, anakutumia huku anakudanganya. Maoni ya Timu Zari sasa. Lakini huyu hapa akasema kwamba Zuchu ukimwambia maneno haya anakuona kama vile unataka kuingilia penzi lake. Zuhura ukimwambia maneno kama haya anakuona kama vile unataka kuingilia penzi lake, sijui kwa nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba itoshe kusema akipendwa yeye inatosha. Unaambiwa itoshe kusema akipendwa yeye inatosha. Akipendwa Zuhura unaambiwa inatosha kabisa. Maoni ni mengi sana, kila mmoja amekuwa akiandika maoni yake, kila mmoja akiwa anafunguka kile ambacho yeye amejisikia kukisema. Na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini na usubscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.